Matendo ya Mitume 10:38. Maandiko yanasema jinsi Mungu alivyomtia Yesu mafuta kupitia kwa nani? Kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hivyo huyo Roho atakuja juu yako. Wewe tayarisha moyo wako. Hiyo Roho akija juu yako utapokea nini? Nguvu. Haleluya. Roho Mungu akija juu yako utapokea nini? Nguvu. Haleluya. Hakuna mahali nguvu inatoka, inaletwa na Roho Mtakatifu. Halo. Na wale ambao ni waganga, kuna ngoma anapigiwa, kuna roho ya uganga inaingia ndani ya ile, ndio inafanya uganga. Lakini hapa ni Roho Mungu atakuja ndani yako na utaanza kufanya ishara hizi zitaandamana na wale walioamini. Utaombea wagonjwa na utapona, kwa sababu ile nguvu ambayo iko ndani yako. Na huwezi kuwa Roho Mungu akae ndani yako na uishi na magonjwa. Haiwezi kuwa Roho Mungu akae ndani yako na ukifungua biashara inaisha. Haleluya.
Amen.
Matendo ya Mitume 8:35. Kuna mtu alikuwa anaitwa Filipo. Filipo alikuwa anatembea na Roho kama vile wewe leo utaanza kutembea na Roho. Haleluya. Nilikwambia Enoko, nilikufundisha Mwanzo 5:20 mpaka 24. Enoko alitembea na nani? Na Mungu. Na ikafika mahali anatembea, na nikakwambia wawili hawezi kutembea pamoja kama hawajafanya nini? Hawajapatana. Kwa hivyo Enoko alikuwa amepatana na Mungu, akatembea na Mungu kwa siku 365. Haleluya. Na siku nyingine wakati alikuwa anatembea, Mungu akamwambia situtembee kule huwa mimi niko. Haleluya. Maandiko inasema akaondoka. Enoko akaondoka na Mungu. Haleluya. Matendo ya Mitume 8:35, maandiko inasema Filipo alikuwa anatembea na Roho kama vile wewe utatembea na Roho. Haleluya. Filipo alikuwa hatumii magari kutembea. Maandiko inasema kwamba Roho Mungu alimbeba. Alibebwa na Roho Mungu akaenda kuhubiri Kirumi. Halo. Filipo alibebwa na Roho Mungu na akaenda kuhubiri maeneo mengine. Roho Mungu anaweza akakubeba na akakuondolea magonjwa. Anaweza akakubeba akakuondolea ajali ambayo imepangwa mbele yako. Halo. Filipo akabebwa na Roho na akaonekana akihubiri mahali fulani. Amebebwa na Roho, hakutumia chombo cha kuonekana. Haleluya. Leo kuna watu watabebwa. Bado dakika kidogo, kuna watu watabebwa na Roho. Nimekwambia mahali tunaelekea hii madhabahu, watu watakuwa wanabebwa na Roho. Haleluya. Watu watakuwa wanabebwa na Roho. Unaweza bebwa na Roho na ukapelekwa kwako nyumbani na ukaona mambo vile yanafanyika. Wangapi wanaamini? Halo. Yule mchawi ambaye alikuja akanyoa huyo msichana ameenda. Ameenda, si ndio? Yule alinyolewa ameenda. Kuna msichana amenyolewa nywele nyingi zenyewe. Yule mchawi ambaye alikuja anatumia miungu yao na kutembea kwa roho, na wewe anza kutembea kwa roho leo. Wewe umeshindwa kutembea na roho, lakini wao kwa miungu yao wanatembea kiroho, na atakuja na makasi na akunyoe na usijue. Leo watu wajazwe roho na waanze kutembea kwa roho. Mchawi akija kwa roho unamuona na unapambana na yeye. Unamwambia leo hauingii, leo hautanyoa nywele zangu, leo hautatembea hapa kwa nyumba yangu. Halo. Wachawi wametuzoea. Leo upokee nguvu leo. Majini na wachawi na waganga wametuzoea.